Mtakatifu mwema, asante kwa rehema zako nyingi na asante kwa fadhili zako nyingi tukufu. Roho Mtakatifu uwe halisi zaidi, uwe halisi zaidi, uwe halisi zaidi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunajifunza kichwa cha somo, kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Kulijua au kulitambua kusudi la Mungu katika maisha yangu au katika maisha yako. Wakati tunaanza siku ya jana nikasema kusudi ni lengo la msingi la kutengeneza kitu. Kusudi ni lengo la msingi la kutengeneza kitu. Tukasema sababu hasa ambayo inapelekea kutengeneza kitu, hilo ndio linaitwa kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajenga shule? Kwa nini tunajenga madarasa? Kwa nini tunakuja shule? Kwa nini tunasoma? Kwa nini ninatafuta pesa? Kwa nini ninafanya ninachokifanya? Hiyo hasa ndio inaitwa kusudi. Kwa hiyo tukajifunza jana, tukasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Tulisoma pale tukasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Neno lile hila tukalisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, tukasema ya kwamba linatafsiriwa kama mipango, sio mbinu ambazo ni za udanganyifu kama Kiswahili kinavyosema. Tukasema there are many plans in a man's heart. Sawa? There are many plans in a man's heart. Kuna mipango mingi katika moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo tukasema Mungu yuko responsible kuhakikisha kusudi lake linatimia. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anafanya mambo, anataka tu shauri lake lisimame. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nataka twende mbele siku ya leo, kuna kitu kinaitwa kweli za kusudi. Baada ya kulijua kusudi ni nini, kipengele kinachofuata kinaitwa kweli za kusudi. Kweli za kusudi. Kweli za kusudi. Kweli za kusudi. Wakati kabla sijaenda kufundisha chache, mmoja anisaidie kusoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Matendo ya Mitume 13:36.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari Nasema
Mstari wa 36. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu. Unakumbuka jana wakati nafundisha hapa nikasema tukijifunza kusudi, watu wengi wanahamisha mtazamo, wanahisi kwamba kusudi aidha nitakuwa mchungaji, nitakuwa mtume, nitakuwa nabii, nitakuwa mwinjilisti, nitakuwa mwalimu. Sawa? Ile Waefeso 4:11. Lakini Daudi hakuwa mchungaji, Daudi alikuwa mfalme, nakumbuka. Sawa? Daudi akiwa mfalme katika Israeli, Biblia inasema hivi, alipozaliwa ili awe mfalme. Kwa kuna watu ambao wamezaliwa ili waongoze wenzao. Sawa? Kuna watu wamezaliwa ili wawe wakurugenzi mara fulani. Kuna watu wamezaliwa ili wawe wanasiasa. Kuna watu wamezaliwa ili wawe wanauchumi. Kuna watu wamezaliwa ili wawe walimu shule za chekechea mpaka vyuo vikuu. Kuna watu wamezaliwa ili wafanye tofauti. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usije ukawa na ule mtazamo tukiwa tunasema kusudi ukahisi ya kwamba tukisema kusudi lazima wote wakamtumikie Mungu kanisani. Hapana. Kuna watu wanasimama kwenye madhabahu wanatumika, kuna watu wako huku wanasupport wale wanaotumika kwenye madhabahu. Si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi alipomaliza kulitumikia kusudi la Mungu akalala. Sasa tunaposema kweli za kusudi, tuna kweli tano za kusudi. Sitaweza kuzifundisha zote, nitafundisha moja au mbili. Tuna kweli tano za kusudi, lakini nitakutajia zote. Namba moja, kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi. Kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi. Kweli za kusudi. Namba moja, Kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi. Chochote kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi. Chochote kilichoumbwa kina kusudi. Hatuna kitu ambacho kimeumbwa hakina kusudi. Watu wanaweza wakabadilisha kusudi la kitu, lakini kile kitu kiliumbwa kwa kusudi. Watu wanaweza wakaangalia baadaye wakasema, naona hiki kazi yake ni hii. Kuna maua ambayo yanaonekana hapa duniani, yanaonekana kama kazi yake ni kupendezesha dunia. Yakitazamwa ni kana kwamba yana kazi ya kupendezesha. Lakini wakati Mungu anayaumba alijua hivi, kuna mdudu anaitwa nyuki atahitaji kutengeneza asali. Na ili atengeneze asali atahitaji maua ya namna fulani ili atengeneze asali. Kwa hiyo lile ua liko pale kama kichanganyishi kimojawapo cha kuja kutengeneza asali. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wakilitazama lile ua wanajua ili ni pambo. Kwa hiyo kuna watu fulani hata wakiwepo wanaonekana kama ni wafurahishaji, lakini hasa lengo sio kufurahisha. Kuna kusudi ambalo huyu mtu amelibeba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hatuna mtu ambaye hana kusudi. Yaani yeyote ambaye anasikiliza sasa hivi ameumbwa kwa kusudi. Yaani kuna kitu ambacho kilimpa motisha Mungu ya kukufanya. Kuna kitu ambacho kilimpa Mungu motisha ya kunifanya. Na kimsingi kikao kilikaa kikasema na tufanye mtu akafanye hiki kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumfanye mtu atazaliwa kwa namna hii. Yaani vile ambavyo mtu alivyo ni kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu alimfanya au azaliwe kwa hiyo. Yaani jinsia nilionayo mimi ni wa kike kwa sababu kusudi langu linabebwa na jinsia ya kike. Sawa sawa. Mimi ni wa kiume kwa sababu kusudi langu linabebwa na jinsia ya kiume. Watu wasipojua kusudi wanaanza kuona kwamba ningezaliwa mwanaume ningekuwa bora zaidi. Sawa? Ningezaliwa mwanamke ningekuwa bora zaidi. Kutojua kusudi sasa kunatusababisha leo watu wanabadilisha jinsia zao. Hawajui kusudi. Yaani anahisi ya kwamba nakuwa bora zaidi nikiwa mtu fulani. Ni sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu nimesema hivi, tuko namba 1. Anasema kila kitu kimetengenezwa kwa kusudi. Kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi. Tuna watu warefu wamebeba kusudi, ule urefu wao una kusudi. Sawa? Kuna watu wafupi wamebeba kusudi, ule ufupi wao umebeba kusudi. Sawa? Wasipojua kusudi, akitokea mfupi akiwaona warefu anajisikia inferior. Laiti na mimi ningekuwa mrefu kama fulani, na mimi ningekuwa mfupi kama fulani. Sawa? Kumbe huyu jamaa mrefu huyu, Mungu alijua kuna mahali ambapo apata kuwa na madhabahu. Jamaa inabidi tu asimame, anasema haleluya, watu wa kule nyuma wanamuona. Sawa? Lakini huyu mfupi naye Mungu alijua kuna mahali fulani ni pafupi, hataweza kupita. Kwa ngoja nimfanye mfupi ili asipate shida. Kwa hiyo jamaa mrefu hata akinama mgongo unakwaruza, si mrefu. Lakini mfupi yeye kidogo tu anapita. Kila kitu kina kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Shida ni kwamba hatujajua kusudi, na usipojua kusudi hauwezi kutendea haki hicho kitu. Yaani mtu akinunua simu asijue kusudi la simu, hawezi kuitendea haki simu. Mtu akienda shule asijue kusudi la shule, hawezi kuitendea haki shule. Sawa? Mtu akiingia popote asijue lengo la kuwa pale, hawezi kupatendea haki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kila mtengenezaji wa kitu hutanguliwa na kusudi. Kila mtengenezaji wa kitu hutanguliwa na kusudi. Kila mtengenezaji wa kitu hutanguliwa na kusudi. Nataka nitaje hizi tatu nifundishe mbili. Kila mtengenezaji wa kitu anatanguliwa na kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ni common, watu wa Mungu. Yaani huyu jamaa anayekuja na wazo nitengeneze kiti, unajua kinachotangulia nyuma yake watu wasiwe wanasimama. Si ndio tafsiri yake?
Kwa hiyo kiti kinakuja baada ya kuona hivi kuna haja sasa watu wanafanya nini? Wanakaa. Sawa? Shule inakuja baada ya kuona kuna haja watu wafanye nini? Wasome. Kwa hiyo kama ndivyo, manake kutengenezwa kwangu kabla sijatengenezwa kusudi litangulie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kabla hujaumbwa, kabla sijaumbwa, kusudi lilitangulia. Tuumbe mtu sasa ambaye atakuwa lecturer wa chuo kikuu. Tuumbe mtu sasa ambaye atakuwa engineer. Kwa nini? Kwa sababu pametokea upungufu wa wahandisi duniani. Ngoja sasa tuzalishe mtu ambaye atakuwa mhandisi duniani. Kwa sababu pana upungufu wa wanasheria, ngoja sasa azaliwe mwanasheria. Kwa kabla sijazaliwa, Mungu alisema hivi, anazaliwa mwanasheria, ataitwa John. Sawa? Jana nikasema hivi, kwa sababu kabla, sasa angalia, kama tunasema lengo ni kukaa, mtu anaanza hadi kufikiria hivi hiki kiti kweli mtu atakaa hakitakatika. Tumeona sasa tunatengeneza kiti ili mtu akae. Sasa mtengenezaji anapokuja na wazo la kiti, anaanza kufikiria hiki kiti kikikaliwa kisije kikakatika. Sawa? Tutengeneze shule ili watu wasome. Je, haya mazingira yanajitosheleza kwa watu kusoma? Kwa kama kilichotengenezwa kimetanguliwa na kusudi, maana yake ni hivi, kabla Mungu hajakufanya alikutengenezea uwezo wa kulifanya kusudi ndani yako. Bwana Bwana libarikiwe. Maana yake hatuna mwimbaji ambaye hana uwezo wa kuimba. Hatuna mwalimu ambaye hana uwezo wa kufundisha. Hatuna mchungaji ambaye hana uwezo wa kuchunga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua huyu anaenda kuchunga. Kwa hiyo lazima niwekeze uwezo wa kuchunga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo kwamba kwa sababu kusudi limetangulia, lazima tuconsider scenario zote, criteria zote, ya kwamba kwa sababu huyu ni mwimbaji lazima tuwekeze uwezo wa kuimba. Kwa sababu huyu ni mtume lazima tuwekeze uwezo wa kitume. Kusudi tuliposhindwa kujifunza kusudi, sasa wanatokea watu wanaenda kusomea utume. Jina la Bwana libarikiwe. Unajifunza nini mtumishi? Najifunza umishonari. Sawa? Unajifunza nini? Najifunza sheria. Jana nilisema kimsingi ya kuzaliwa wewe mwanasheria, lakini sasa najifunza nini? Sheria. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoumbwa kimetanguliwa. Kwa kama kimetanguliwa, manake pana uwezesho tayari ndani. Pana uwezesho tayari ndani. Kuna vile ambavyo unaweza ukasema hiki kitu siwezi. Kwa nini? Sio cha kwako. Sawa? Cha kwako unakiweza. Bwana asifiwe. Baba mmoja, yamkini wengi wenu mnaweza mkawa mnamfahamu. Hapo Rift Valley kuna askofu mmoja anaitwa Thomas Safi. Sawa? Kuna kanisa la PAG pale Rift Valley. Siku moja zamani wakati nasoma diploma, yule baba akawa anafundisha. Tulimwalika kuja kutufundisha kwenye kambi la Esther. Akawa anafundisha, anasema, ukiona unasoma mpaka unaroweka miguu kwenye maji, ujue hilo sio eneo lako. Mimi nilibaki tu namwangalia nikasema sijajua huyu baba anafundisha kitu gani. Sawa. Nikasema mimi sijajua anafundisha nini. Sawa. Yesu asifiwe. Unakumbuka habari za zamani? Wazee wetu zamani sana tulikuwa tunasoma mpaka tunaroweka miguu kwenye maji. Sijui ni waongo, si ni ukweli, sijajua. Sawa? Kitu ambacho umezaliwa kufanya, una uwezo wa kukifanya. Alafu watu huwa wa struggle kufanya. Iko tu effort kidogo. Yaani Biblia inasema bidii, Bidii, usije uka neglect bidii. Sawa? Lakini kuna watu wanawekeza bidii kusoma sheria ila mwishoni ana disco bado. Pamoja na ile bidii wanayowekeza. Anasoma. Yaani nakumbuka tunasoma degree, jamaa mmoja alikuwa anasoma, nilikuwa nashinda chumbani kwao. Nilikuwa sikai hostel wakati nasoma bachelor. Nilikuwa nashinda pale. Yule jamaa anapoanza kusoma, anasoma, anasoma, anasoma. Yaani akichoka anaenda dirishani kama pale, anakuwa anapunga upepo, anasoma, anasoma, anasoma. Analala, ananiambia hivi, Makunja niamshe saa 6. Nikamwambia bwana, lakini sasa hivi ni saa 5, yeye najua. Najua, niamshe saa 6. Sawa?
Nikimwamsha saa 6 anaamka anasoma, lakini walikuwa darasa moja anasoma civil engineering. Kuna mwingine yule jamaa, yani ule wakati wa kusoma yeye anakuja mjini huko ananunua magazeti ya Raia Mwema. Yeye kama testi iko saa 6 anaanza kusoma saa 1 asubuhi, na anaanza kumwazima yule msomaji yule, anamwazima vitini. Una kitini cha timba? Anamwazima, anasoma. Saa 2:30 anamaliza cha timba. Una kitini cha nini? Inafika saa 6 anaenda kwenye mtihani, anapata 20 ya 25. Alafu yule jamaa alikuwa anasoma muda wote anapata 12 ya 25. Bwana asifiwe. Lakini wote walikuwa maengineer, sawa? Wote walikuwa manani? Maengineer. Wote, yule wa 20 na ngapi na wa 10 na ngapi, wote walikuwa. Najaribu kutazamisha effort ambayo inawekezwa. Yaani kuna mazingira ambayo watu wanashinda kwa nguvu mno. Sawa? Yaani kuwa mchungaji ni jaribu. Yaani kama sio eneo lako, yaani ukiwa mchungaji aisee nikwambie ni jaribu. Yaani unahisi kama umebeba gunia la watu 10,000 kichwani. Yaani utazani ni misumari fulani. Yaani unasema Bwana ukininusuru siku moja hawa watu wote waende mbinguni nibaki peke yangu. Sasa utabaki unafanya nini sasa? Sio? Lakini mchungaji kama mchungaji anaenjoy kuchunga kanisa. Hata kama akienda kanisani yuko peke yake, unaona jamaa ana amani tu yani. Sasa amshukuru Bwana ataleta mwingine. Mchungaji, Bwana libarikiwe. Umetengenezwa kabla hujatengenezwa, kusudi limetangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa angalia sasa, huwa anawafundisha anasema, kwa hiyo Mungu alikuwa anaishape rangi ya ngozi yangu kwa sababu hii rangi ya ngozi imebeba kusudi. Sawa? Hizi nywele zimebeba kusudi. Sawa sawa? Haya macho yamebeba kusudi. Hizi kope zimebeba kusudi. Nikijua kusudi sihitaji kuongeza kope. Nikijua kusudi sihitaji kuongeza kucha. Mungu alijua hizi kucha kwa kusudi langu zinajitosheleza. Makalio haya aliyonipa Mungu yanajitosheleza kwa kusudi langu. Haya maziwa yanajitosheleza kwa kusudi. Watu wasipojua kusudi wanafanya operation za kuongeza makalio. Siku moja nilimwona dada mmoja amefanya operation milioni 60 kuongeza maziwa. Anaulizwa kwenye TV, kwa nini uliamsema makalio yangu na maziwa yangu. Ukisema tuongee Kiingereza hawajui. Ukisema tuongee Kiswahili hawajui. Si mnafahamu? Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ya kwamba wewe kabla hujatengeneza, Daudi anasema nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na nafsi yangu inajua hivyo. Zaburi ya 139 mstari wa 13 anasema. Sasa watu wa Mungu, Daudi anasema nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Watu ambao wanajua kusudi huwa hawana weakness, huwa na udhaifu, kwa sababu unaniona mimi ni mweusi, weusi wangu umebeba kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana afundisha watu. Kama Mungu angetaka uzaliwe mzungu, ungezaliwa. Asifiwe. Siku moja nikawa natembea njiani, nikakutana kaka mmoja anawaza. Anawaza. Anatembea njiani, tunapishana tu, tulikuwa tuongee. Yaani ile kitendo mimi naenda narudi. Jamaa yule anajisemesha mwenyewe. Afadhali ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu. Unajua nilikuwa naenda mbele na mwangalia. Hivi huyu jamaa amekuaje? Sawa? Watu wasipojua kusudi, anahisi kuwa mbwa Ulaya ni bora kuliko kuwa mtu Tanzania. Hajui kusudi. Lakini mtu akijua kusudi anajua hivi, hapa hapa Mzumbe, hapa hapa Mbeya, hapa hapa Tanzania nimebeba kitu cha kwangu, halafu kina matokeo kwa watu wengine. Maisha ya ujasiri, maisha ya confidence. Yaani ninatembea duniani, mimi sina udhaifu wowote. Yaani wewe ukiniona tu, hata ukisema hivi, kwanza ueleweke, nakwambia tu wewe tu ndio hujanielewa, ila mimi naeleweka. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ile nafasi ambayo najua Mungu hakunikosea. Jamani, Mungu hakosei, si mnajua? Yesu asifiwe. Namba 3, maisha yako yatapimwa kwa mchango uliotoa duniani, sio kwa miaka uliyoishi. Maisha yako yatapimwa kwa mchango uliotoa duniani, sio kwa idadi ya miaka uliyoishi. Maisha yangu, maisha yako yanapimwa kwa mchango.
Sio kwa kiasi cha miaka. Kuna kitu kinaitwa is by donation, not by duration. Sawa sawa. Donation, unachangia kitu gani? Ukiwa Mzumbe, ukiwa mwanakasweta Mzumbe, ukiwa Mtanzania, ukiwa kanisani kwenu unakosali, una mchango gani? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu niwaambie, kuna watu waliishi duniani leo hawapo, lakini bado wana impact kwenye maisha yako leo. Sawa? Kuna watu ukienda YouTube unajifunza masomo yao, walishakufa miaka mingi sana. Sawa sawa? Lakini wanakufundisha. Sawa? Yaani unaingia, unafuatilia mafundisho mpaka unaingia rohoni, mpaka unakuwa transformed, unajifunza kwa mtu aliyekufa mwaka 1970. Assume kama yule mtu asingefanya hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana impact kwenye maisha yako. Sawa? Aidha ni wana mitindo, ni waigizaji, ni waombaji, ni waimbaji, hawapo leo. Laiti kama wasingefanya vile, wewe ungekuwa unakuwa impacted na nani? Asingekuwepo, si kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wameishi duniani, wameacha mchango. Kuna mtu tunakuwa naye Kasweta, akiondoka Kasweta ameacha mchango. Kuna mtu anasali mara fulani, akiama, akimaliza chuo miaka 4, miaka 3 Mzumbe, anaacha mchango pale kanisani. Hata watu wanaweza kusema alifanya fulani. Siku moja ukifa, mbingu zinaweza kusema, hata sio tu mbingu, watu waliobaki nyuma wanasema hiki kitu alikianzisha fulani. Umekufa, lakini kile kitu kinaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wataendelea kuimba nyimbo zako, wewe haupo duniani. Watu wanaendelea kusoma vitabu vyako, wewe haupo duniani. Watu wanaendelea kusali kwenye kanisa ulilojenga wewe, lakini walishakufa tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwa najaribu kuimagine. Najaribu tu kuimagine. Kwa mfano, mtu mmoja anaitwa Moses Kulola asingeanzisha kanisa la EAGT. Hawa EAGT wote wangekuwa nasali wapi leo? Wanajibu moyoni, anasema tungekuwa TAG. Ndo naenda huko huko. Ndo naenda huko huko. Huko unakojibia ndo naelekea huko kusema asingeanzisha Lazaro, ingekuwaje? Ningekuwa FPCT. Maana yake mtu mmoja asingefanya kitu, maana yake kuna watu mpaka leo wasingekuwa na vitu. Yaani tuko jinsi tulivyo kwa sababu kuna watu waliacha mchango duniani. Kuna watu walijua kusudi wakalifanya. Kwa hiyo mpaka leo kwenye kipimo cha kimungu, Mungu anasema hivi, ulifanya kazi nzuri, kwa sababu Makunja leo anafanya semina Mzumbe kwa sababu ya kazi uliyofanya wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Usipofanya kazi yako leo, watu kutojua kusudi, warokole wengi wako busy, alafu wako very conscious, anatamani tu aishi maisha marefu duniani. Bwana Yesu Kristo, naachilia miaka kwa jina la Yesu. Natikisa mashariki, natwaa magharibi, naachilia miaka zaidi ya 80 kwa jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa ya kwamba yani anaomba kama yuko rohoni, kumbe haelewi hata anachokiomba. Sio? Biblia inasema ya kwamba siku za mtu ni 70, akiwa na nguvu 80. Sasa Bwana, nina nguvu zaidi ya nguvu, naachilia 105 kwa jina la Yesu. Wewe. Yaani mpaka malaika wanasema sasa tukimpa 105 anafanya nayo kitu gani? Yesu asifiwe. Baba mmoja ameishi miaka 980. Si ni wasomaji wa Biblia nyinyi? Lakini kaka mmoja ameishi miaka 33 na nusu. Unamjua yule kaka? 33 na nusu amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo ufanisi wa maisha yako sio idadi. Yaani leo tukikwambia maisha usiseme Bwana akinisaidia nitafanya hivi. Umefanya nini na umri ulionao leo? Hapo ndo pa msingi. Na wengine ni wajanja, akilazwa tu rufaa kule. Bwana ukinitoa hapa, soko kwa soko, nyumba kwa nyumba. Mungu naye. Mungu naye ni Muungwana. Anamuuliza hivi, umekuja lini hapa? Nimefika jana. Kabla ya jana ulikuwa soko gani? Mungu akimuuliza hivyo, rudi nyuma shetani, ushindwe na ulegee. Sasa anasema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Kipimo cha kwamba utatumia miaka yako vizuri ni hii miaka umeitumiaje ulionayo. Wala usije kumlaghai Mungu, ukiniongeza miaka nitafanya vizuri. Umefanya nini na hiki ulicho nacho? Ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu anakuamini kwa makubwa. Bwana Yesu mbarikiwe. Usije ukafikiri hivi, nikiishi zaidi nitafanya vizuri zaidi. Hicho ulichokifanya kina determine utakachokifanya kesho. Kama hufanyi kitu leo, hautafanya kitu kesho. Sawa? Usifikiri leo uombi unasema Bwana Yesu Kristo nakuamini, nikimaliza chuo nitakuwa ninaomba, nitakuwa huru sasa. Ukimaliza chuo utapata kazi. Usifikiri utakuwa huru. Umeelewa? Kwa hiyo nimeandika hapa hivi, kipimo cha maisha yetu ni mchango, sio miaka. Si sawa? Watu wa Mungu, kuna watu wanakufa ni wadogo, lakini wameacha impact kubwa duniani. Wadogo tu. Sawa? Kuna watu mpaka hivi tunaongea hivi, si unaona wewe bado ni mtoto. Kuna watu ni wachungaji sasa hivi ambao umewazidi umri. Sawa? Wakati wa Mungu akikutokea unajibu tena, unachukua Biblia, unasoma Yeremia. Pale panakumbuka pale pa Yeremia, Bwana mimi bado ni mtoto. Pale panapoandikwa usiseme mimi ni mtoto, pale unaparuka pale. Unaishia pale pale pa mwanzo, mimi ni nani? Ni mtoto. Bwana mbarikiwe. Ile ambayo watu wanatazama anasema hivi, mimi bado, mimi bado, mimi bado. Vile tukisema bado tunazungumzia utukufu, hata utukufu. Maanake kuna kitu unakifanya leo, tunatarajia Mungu akikuongeza miaka unakifanya zaidi. Akikuongeza miaka unafanya vizuri zaidi. Leo unahubiri Mzumbe tu, Mungu akikuongezea miaka unaenda na TIA. Akikuongezea miaka unaenda na TEC. Akikuongezea miaka unahubiri Tanzania yote. Akikuongezea miaka unahubiri dunia nzima. Sasa wewe hata nyumbani kwenu hawajui kama umeokoka. Ila umeokoka. Sawa? Umeokoka na unanena kwa lugha. Ila baba yako akikuuliza uko unafanya nini kule? Mbona uko unaongea lugha za ajabu? Hapana, kuna somo moja huko chuoni tunasoma ndo hiyo, ndo hiyo. Hautaki hata ajue. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Unachangia nini duniani? Namba 4, usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utafanya kusudi la wenzako. Na siku ukifa hutaacha mchango duniani. Usipojua kusudi lako, utafanya la mwenzako. Na siku ukifa hutaacha mchango duniani. Usipojua kusudi lako, utafanya la mwenzako. Na siku ukifa hutaacha mchango duniani. Bwana Yesu asifiwe. Niko namba 4. Kutojua kusudi kunapelekea maisha mengi leo duniani ni maisha ya maigizo. Sawa? Na wewe huwezi kushinda dhambi ya wivu usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sawa? Usipojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kile ambacho mwenzako anafanya na unataka ukifanye. Yaani mwenzako akiimba na unataka uimbe. Yaani anavyoimba Dr. Ipyana na unataka uimbe kama Dr. Ipyana. Yaani anavyoimba Gwamaka na unataka uimbe kama Gwamaka. Sawa? Ni nini kinatokea sasa hivi? Ni maigizo. Kwa nini huyu anapambana awe kama mtu fulani, alafu mwisho wa siku haui kama Dr. Ipyana? Kwa nini? Kwa sababu hujazaliwa na uwezo huo. Bwana asifiwe. Yaani kuna namna ambavyo unaweza kufundisha neno lakini hauwezi kufundisha kama mtu fulani. Amezaliwa na uwezo ule na umezaliwa na uwezo wako. Usipojua kusudi unaanza kupambana kufundisha kama yule, kuomba kama yule, kusoma kama yule, uwe kama mtu fulani. Sasa mwisho wa siku kinachokuja kuibuka, ukiona umfikii, unaanza kumwonea wivu. Sawa? Akiimba baada ya hapo unasema wanavobana visauti vile. Wanaimbia puani. Basi mtu ajue ndo waimbaji wa sauti za kwanza. Sio? Umejaribisha na wewe kuimba kama yule, umeshindwa. Anayo namna yake na unayo namna yako. Ukijua kusudi, yani kuna vile ambavyo umeona watu wasipojua kusudi, waimbaji wakiimba anawaona wanapoteza tu muda pale mbele. Ngoja wamalize pale, twende sisi hapa wahubiri wa injili tushushe fire pale.
Sawa? Unajua wale wafaya. Akikuona unaimba pale anaona unapoteza muda. Tukijua kusudi, tukimuona huyu dada anaimba tunasema Yesu ambariki sana. Akimaliza zamu yake na mimi na zamu yangu. Kila mmoja ana appreciate cha mwenzake. Kwa nini? Kila mmoja anajua cha kwake. Usipojua cha kwako unaanza kudharau vya wenzako. Bwana asifiwe. Watu fulani wanaonekana bora zaidi ya wenzao. Hakuna mtu bora zaidi ya mwenzake. Kila mtu ni bora kwenye eneo lake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukianza kuimba wewe ni bora sana. Nikianza kufundisha mimi ni bora sana. Akija mwingine akahubiri injili, yule ni bora sana. Akija mwingine kutia moyo, yule ni bora sana. Lakini tusipojua kusudi tunahamia kwa wengine. Sasa umeona shida kwa sababu unachokifanya sio cha kwako. Yaani siku unakufa tu. Yaani siku tunaaga mwili wa marehemu, tayari mbadala wako ishapatikana. Umewahi kwenda msibani unasema hili pengo halizibiki? Umewahi kusikia? Wanaposema pengo halizibiki, tayari kuna mmoja alishaziba pengo tayari anakaimu ofisi. Si mnakumbuka? Yaani bwana, kwa msimu huu wewe ndio utakuwa unakaimu hapa. Yule mwenyewe aliyekaimu ndo anasema kwa kweli pengo la marehemu halizibiki, lakini hizi kazi zote tutazifanya. Amen. Anasema hivyo hivyo msibani. Sawa? Ukitaka kujua watu waliobeba kusudi, wale watu wakiondoka duniani na hawaondokaji kirahisi mpaka Mungu ajiridhishe. Joshua alishapatikana ndo Musa anakufa. Hata kama Musa akikosea. Watu wa Mungu wanasoma Biblia vizuri. Musa alimkosea Mungu kule nyuma, hakufa siku ile ile mpaka Mungu alipojiridhisha. Joshua sasa anaweza akachukua responsibility za nani? Za Musa. Akasema sasa Musa, nenda kule kakabidhi kazi kwa Yoshua, alafu uje huku mlimani. Bwana asifiwe. Kuna watu wanachelewa kufa sio kwa sababu wanaomba sana wasife. Wanachelewa kufa kwa sababu wakifa hapana mtu wa kubeba majukumu aliyoyabeba. Bwana asifiwe. Ukishaelewa hilo vizuri, hata maombi ya kuongezewa miaka ya kuishi yanapungua. Unaamka asubuhi, unaoga, unavaa vizuri, alafu unakaa kwenye gari. Ukishakaa kwenye gari unaenda Dar es Salaam, unasema namshukuru Mungu kwamba nyinyi nyote mko salama kwa sababu mimi niko humu ndani. Sasa wewe unajua unapoomba ukipokuwa na safari hadi na mfungo unatangazwa pale. Baba, kwa jina la Yesu, ni maombi ya maandalizi ya safari ya Dar es Salaam. Mlima Kitonga sio mlima wa kawaida huo. Unaweka wakfu mikononi mwa Mungu. Wewe Bwana, wewe mtu wa Mungu wewe. Sawa? Yaani ile hofu inaondoka, mashaka inaondoka. Unafika tu kwenye seti ambayo unajua hivi niko salama, nikifa leo maana yake tayari yuko mtu ambaye atachukua kazi yangu ya uchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Cha mwisho, Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupatia. Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupatia. Moja, nisaidie tu kusoma mistari michache. Mathayo 25 mstari wa 14. Unayeandika andika 14 mpaka 30. Mathayo 25 14 mpaka 30. Nisomee mistari angalau tu mitatu ili ni wa
Mathayo 25.
mstari wa 14 mpaka 17.
Mathayo 25 mstari wa 14.
Moja talanta tano. Sasa utaendelea kusoma. Amen. Ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Akawaita watumwa wake, akampa moja talanta tano, mwingine mbili, mwingine moja. Akawaambia hivi, kila mmoja akazalishe. Mimi nasafiri, baada ya hapo nitarudi. Tunaenda mpaka mstari wa 30, 14 mpaka 30. Yule mtu akasafiri, baada ya hapo akapata ufalme. Alipopata ufalme, Biblia inasema akarudi, akaja kwa yule watano. Lete taarifa ya tano. Akasema nashukuru, katika zile tano ulizonipa nimezalisha zingine tano. Kwa zimekuwa ngapi? 10. Akamwambia, mtumwa mwema wewe, uwe na mamlaka katika miji 10. Akaja yule wa mbili akasema nakushukuru, nimezalisha zingine mbili. Akasema mtumwa mwema wewe, uwe na mamlaka katika miji minne. Akaja yule wa moja akasema, inajua mimi nakufahamu. Lete taarifa ya talanta. Anasema ngoja kwanza nikupe ufafanuzi. Sawa, ngoja nikupe ufafanuzi. Wewe unaweza kuvuna hata usipopanda. Sawa? Kwa ile ulionipa nikaenda nikaifukia ardhini, nisubiri kidogo nikailete. Sawa?
Alichokuwa anakifundisha Yesu, Mathayo alikuwa anafundisha kusudi. Kuna watu ambao wamepewa kazi ya kuwa walimu wa neno. Kuna watu ambao wamepewa kazi ya kuwa waimbaji. Kuna watu wamepewa kazi ya kuwa wakurugenzi. Kuna watu wamepewa kazi ya kuliongoza ile taifa. Lakini yuko mmoja ambaye Mungu alimpa kazi aje kuwa mtume na nabii, aje kuwa mwinjilisti na mwalimu, aje kuwa mchungaji, akaifukia ile talanta mpaka siku anakufa. Atakufa kama mwanasheria, sio mchungaji, lakini aliletwa ili awe mchungaji. Atakufa kama mfanyabiashara, amesoma business administration. Na kweli baada ya hapo nimekufundisha jana, huyu mtu ataajiriwa sijui na kampuni ya Vodacom, ataajiriwa sijui na shirika gani, atakuwa mhadhiri chuo kikuu cha Musti. Lakini Mungu hakumleta ili awe mhadhiri chuo kikuu cha Musti. Mungu alimleta ili awe mtume. Kwa iko zamu, siku tukifa, Mungu anaanza kudai, leta taarifa ya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ulipewa kitu gani? Nimesema hivi, Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupa. Haji kusema hivi, kwa nini hukuimba wakati ukiwa mchungaji? Vitu ambavyo Mungu hajakupa hata kudai. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kudai. Ndio haya maneno ambayo Yesu alimwambia Martha. Akamwambia Martha, wewe unahangaika na mambo mengi. Mariamu amechagua fungu jema. Si mnakumbuka ile habari? Martha alikuwa anahangaika hiki hiki hiki, lakini Mariamu amekaa miguuni pa Yesu. Kusudi la Mungu kwenye maisha yetu iko zamu, kufumba na kufumbua. Ukiondoka duniani leo unaenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Leo huku duniani tunahesabiana kama wewe ni msomi maarufu, kama msomi mbobevu hapa duniani. Tunahesabu kama wewe ni tajiri, unamiliki hoteli za kifahari, unamiliki magari ya kifahari. Umeona tumeenda kwenye extent ambayo hata ukiwa mchungaji, kipimo cha uchungaji wako wanaona magorofa ulionayo. Umeona? Magari ulionayo. Nani mchungaji aliyefanikiwa sana? Ni yule ambaye akivaa suti nyeusi anatoka na gari jeusi. Tunakumbuka? Akivaa suti nyekundu ana liprado jekundu. Huwa nawaambia hivi, huku ni kuchanganya habari. Sawa? Yaani unamchukua mchungaji wa kondoo alafu unamfananisha na mwadhiri wa chuo kikuu cha Mzumbe. Ni halali? Huwezi kumchukua mchungaji ukamfananisha na mfanyabiashara za magari. Kipimo cha mchungaji ni pale ambapo kondoo wake wanakuwa wameshiba. Afya ya kondoo inadetermine kipimo cha mchungaji. Bwana asifiwe. Ili upime kipimo changu cha kwamba mchungaji Makunja ni mzuri kiasi gani, lazima ukutane na washirika wangu na wachungaji. Ukikaa nao, ukiona wanavyoomba, wanavyosoma neno, wanavyomtii Mungu, unaweza kusema huyu mchungaji amefanikiwa. Magari na nyumba na vingine ni vya ziada. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kufumba na kufumbua, dada mmoja ananisikiliza, ataondoka duniani. Na unaweza usiondoke leo, utaondoka ukiwa bibi mtu mzima. Si unajua siku moja utakuwa bibi. Wadada mnaelewa? Hivi ulivyo haukuwa hivi, wala usipate pressure. Usipate pressure. Zamani haukuwa hivi. Siku unazaliwa ulikuwa kadogo kabisa, ulikuwa unakubeba. Leo mama yako hawezi kukubeba leo. Si sawa? Kwa hiyo kama uko hivi ulivyo leo, kuna assurance ya kwamba siku moja utakuwa bibi. Siku moja nitakuwa babu, unavyoniona. Yaani siku mkinialika kufanya semina siku nikiwa babu, tunamwalika Babu Makunja leo kwenye semina. Sawa? Yaani kuna vile ambavyo tuna step tunaendelea mbele. Baada ya hapo parapanda itapigwa. Inaweza ikapigwa ya moja moja au ikapigwa ya sisi wote. Ya moja moja maana yake roho yako inatoka ndani ya mwili wako. Ikitoka, tukio la kwanza tunasimama mbele ya kiti cha hukumu kwenda kuonyesha kazi. Ulifanya nini? Ambacho unachoulizwa ulifanya kitu gani? Yesu, ndio maana jana nikasema hivi, ukiondoka tu duniani unajua mimi nilikuwa mama mchungaji. Umeona shida sana inapokuja? Yaani kile kitendo roho yako inatoka kwenye mwili wako, unajua nilikuwa mama mchungaji, lakini mwisho wa siku nimeishia kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbeya. Kwa hiyo sasa unaposimama mbele ya kiti cha hukumu unasimama na aibu tayari. Yaani Yesu hajakuuliza ila umejaa aibu. Yaani una CD unatamani uzifiche nyuma. Si ulikuja duniani ukawa mwimbaji? Wakati ulitakiwa uwe mchungaji, sasa umekuwa mwimbaji. Sasa una CD zako.
Yaani unataka uzifiche nyuma kwa sababu unaona hizi hazihitajiki hapa. Unataka uzifiche nyuma, lakini bahati nzuri mbinguni hakuna si macho ile si unageuka nyuma. Tunakuwa tunaenda mbele tunaona na nyuma. Si mnajua tukifika mbinguni? Si mnaelewa hilo? Jina la Bwana libarikiwe. Hatuhitaji kugeuka hivi. Tunakuwa tunaenda tunaona kila sehemu. Sasa kama ndivyo unaenda na kazi yako, ghafla unaambiwa moyoni, hivyo ni vitu gani umeshika? Hii ni kazi. Nina kanisa sasa nimeenda nao. Mimi ndo mchungaji. Nimezaliwa ili niwe rais wa Tanzania, lakini sasa nimekuwa mchungaji. Ninaenda na kanisa langu pale. Yesu ananiuliza, hiki ni nini? Si kanisa. Ni kanisa hili. La nini? Mimi nilikuwa mchungaji kweli. Sasa mahojiano haya hayapo kwa sababu unajua mimi sikuwa nani? Mchungaji. Mimi sikuwa mtume wala mimi sikuwa nabii. Kwa angalia zamu inapokuja, tukienda huko anaposema hivi, uwe na mamlaka katika miji 10, maana yake watu ambao wanaishi kusudi watang'ara mbinguni kama dhahabu. Umewahi kusoma Danieli sura ya 12? Nasema nao waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama mwangaza wa anga. Ukiliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kule mbinguni watu watavikwa taji, watu watakuwa wanang'aa, watu wanameremeta. Kwa nini? Kwa sababu walipewa kazi duniani wakaifanya, lakini yuko mwingine mpaka anakufa hakujua kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu akaleta zamu hii na msimu huu ni kufundisha, ili siku moja usije ukaenda huko ukasema, mimi sikujua. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nimekuambia hivi, inamgharimu Mungu kukusaidia. Yaani babako anauza shamba ili uje Mzumbe. Serikali ya Tanzania inatoa mkopo ili uje Mzumbe. Lengo lake ni nini? Mungu aje akukutanishe na hiki unachokisikiliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua sasa hivi ungekuwa Kigoma, aliyetoka Kigoma ningekuwa nakufundishia wapi sasa hivi? Unajaribu kuimagine. Yaani ungekuwa kwa mfano sasa hivi huko Mvomero sasa hivi. Yule aliyetoka Mvomero, ungekuwa Iringa, ungekuwa Manyara sasa hivi, ungekuwa nakufundishia wapi sasa hivi? Nisingekukuta, unajua. Kwa Mungu akaandaa program. Hao wote ni wakutanishe Mzumbe, alafu kwa wakati uliokubalika nitamtuma mtumishi wangu wapi? Mzumbe. Akawafundishe kusudi, wakijua kusudi, ili asije akafa kama mama mkurugenzi, afe kama mama askofu. Sasa asije akafa kama mwanasheria, afe kama askofu mkuu. Sasa Bwana asifiwe. Na asije akafa kama askofu mkuu, afe kama mwanasheria. Sababu kazi ya Mungu sasa hivi imeingiliwa na waingiliaji wengi. Sawa? Si mnajua? Watu tu masomo ya kiwatinga hapo, nasikia wito. Nasikia wito. Shule tu imemtinga. Akidisco anasema naona ni mpango wa Bwana niende kwenye huduma. Hawa watu anacheza masiara na hii kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi walio kwenye hii kazi leo ni watafuta maisha. Wengi walio kwenye huduma wanatafuta maisha, hawamtafutii Mungu watu. Ndio maana tu dakika mbili tu utasikia naona gari, naona nyumba, naona mume, naona mke. Hawaoni jehanamu ya moto. Mmeona wanatabiri kwenye TV, wanasema, naona umati wa watu wanateremka kwenda motoni. Umewahi kuona hiyo? Hamna. Naona fuso, sema fuso. Naposema fuso unapokea fuso. Naona nyumba nzuri ya ghorofa 3. Nani anapokea hiyo? Napokea. Na watu walishakuwa trained. Ghorofa napokea. Napokea. Badilisha kesho je useme, ona wadada 25 hapa wanaenda jehanamu ya moto. Wadada wenyewe wako 26, alafu unasema naona 25. Wewe kama ulialikwa kwenye semina hualikwi tena. Nani kaalikwa pale? Yule anaonaga watu wanaenda jehanamu ya moto. Na Bwana libarikiwe. Kwenye hii kazi uvamizi umekuwa mkubwa. Huku wavamizi ni wengi, wameingia watu kutafuta pesa. Mmoja akaniambia, nasikia umeanzisha kanisa huko. Nikasema ndio, hiyo ndio biashara inayolipa hiyo. Na mimi nataka kuanzisha. Nikamwambia karibu sana, hii inalipa hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe. Funika macho yako dakika moja. Dakika tu. Wakati tunahitimisha siku ya kesho, niseme kidogo mimi, lakini pia niombe kwa ajili yako. Nikuombee tu kesho neema ya kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Umekuwa ukiuliza kwa Mungu, umekuwa ukitafuta kutoka kwa Mungu, umekuwa ukiuliza uliza Mungu, kwani mimi ni nani? Mungu, kwani mimi ni nani? Yamkini kesho tukiunganisha imani zetu kwa pamoja, tukauliza kwa pamoja, Mungu atafanya wepesi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa zamu hii, nakushukuru kwa nafasi hii, nakushukuru kwa rehema hizi, nakushukuru kwa uzima huu. Asante kwa huyu kaka, asante kwa huyu dada, asante kwa muda ambao ameutoa kama sadaka. Alikuwa na uwezo wa kufanya ratiba zingine. Ni mwanafunzi huyu, angekuwa anajisomea, angekuwa anajisomea sasa. Vipindi vimeanza tangu asubuhi, yamkini Bwana amechoka, angekuwa amepumzika sasa. Lakini kwa kadiri ya rehema zako na fadhili zako ulizoachilia juu yake, huyu hapa anasimama hapa hata sasa, huyu hapa anakungoja hata sasa, Bwana anakusubiri wewe hata sasa. Roho Mtakatifu mwema, Roho Mtakatifu mwema, nauliza neema yako juu yake, nauliza neema zako juu yake. Bwana, ninajua kwa hakika unalo kusudi naye, unayo kazi naye, unao mpango naye, na kuna kazi kubwa na amebeba wengi katika hilo kusudi ambalo alizaliwa ili aliishi na kulifanya. Amebeba wengi, amebeba wengi katika hiyo ofisi ambayo atasimamia, amebeba wengi katika hiyo huduma ambayo anakwenda kuhudumu, amebeba wengi. Bwana, ukimjalia neema akasimama kwenye hiyo zao, wale watu wote uliomkusudia toka mwanzo awabebe, atawabeba. Ukimjalia tu neema akasimama kwenye hiyo nafasi, atawabeba wale wote, wale wote atawabeba. Lakini akienda nje ya kusudi atashindwa, kwa sababu hana uwezo wa kufanya hivyo. Si kwa sababu hapendi, hapana, kwa sababu hana uwezo wa kufanya hivyo. Roho Mtakatifu, fanyie tu nafasi huyu, fanyie tu wepesi, mfanyie tu na njia mahali pasipo na njia. Iwe rahisi kulijua kusudi, iwe rahisi kujua kwa nini alizaliwa, iwe rahisi kujua ni aina gani ya talanta uliwekeza ndani yake, ni aina gani ya talanta na ni kiasi gani ulimpa, na ni kiasi gani ulimpa, na ukawekeza na uwezo wa kuliishi hilo kusudi na kulifanya. Na zamu hii kwa jina la Yesu naachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema katika maisha ya dada, katika maisha ya kaka, ninaachilia neema, neema tu ya kujua. Kuna ile zamu Mungu nawajulisha watu wako kwamba najua tu, najua, kama vile anavyojua tu ya kwamba huyu ndio mama yangu aliyenizaa, ya kwamba huyu ndio baba yangu aliyenizaa. Anajua tu, anajua tu, anajua tu. Kuna hakikisho tu kwenye moyo wake, liko tu hilo hakikisho. Roho Mtakatifu hata sasa anaweza akapata hakikisho ya kwamba mimi ni mtu fulani, ni mtu fulani. Tunaweza tukamuuliza ulijuaje? Atatujibu, atasema najua tu kama mimi ni mtu fulani, najua tu kama mimi ni mtu fulani. Lakini wako watu wao unasema nao kwa lugha rahisi kabisa na kwa lugha nyepesi. Bwana Yesu, naomba uanze kumgusa huyu leo. Tunapokuwa tunahitimisha siku ya kesho, neema yako hiyo imeongezeka maradufu. Tutakapokuwa tunahitimisha siku ya kesho, neema yako imeachiliwa maradufu juu yake. Asiwe na viulizo tena, asiwe na maswali tena. Ataendelea kusoma katika hiki chuo akiwa anajua kwa hakika Mungu alinileta hapa, akanileta CASFETA ili kuniandaa na kunikuza na kuniimarisha katika ile kusudi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu, ikiwa yuko mtu hapa ni mgonjwa, naomba neema ya uzima, naomba neema ya uponyaji, naomba neema ya afya njema kuanzia sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.